Kundi la Hezbollah lenye makazi yake nchini Lebanon limeelekeza vikosi vyake nchini Syria kwenda kunusuru hali mbaya inayoweza kumkuta rais wa taifa hilo Bashar Al Assad. Bashar Al Assad yuko kwenye hatari ya kupinduliwa na wanamgambo ama waasi wa kundi la Hayat Tahrir al Sham HTS linaloongozwa na Abu Mohammed Al Julani. Katibu mkuu wa kundi la Hezbollah Naim Qassem amesema kundi hilo litamuunga mkono Rais Bashar na kusema wako tayari kupigana wakiwa upande wake dhidi ya vikosi vinavyotishia kumpindua madarakani. Nikimnukuu, "Katu hawatofanikiwa kufikia lengo walilonalo pamoja na ambacho wameshakifanya kwa wiki kadhaa hapo nyuma, na sisi kama Hezbollah tutakuwa upande wa Rais Assad tukipeleka mashambulizi kadri tunavyoweza," amesema Naim Qassem ambaye ni kiongozi wa Hezbollah. Qassem ameongeza kuwa Hezbollah inatambua wazi kwamba Hayat Tahrir el Sham inaungwa mkono na kufadhiliwa na Marekani ya Joe Biden na Israel. Kauli hiyo ya Qassem imekuja saa chache baada ya HTS kuutwaa mji wa nne kwa ukubwa nchini Syria wa Hama na kuanza operesheni za kuutwaa mji wa Homs ambao uko karibu na makao makuu ya taifa hilo Damascus. Qassem hakueleza wazi ni mbinu gani kundi hilo litaungana na vikosi vya Bashar al-Assad, lakini kundi hilo litafanya kila linalowezekana kukwamisha lengo la waasi wa HTS. Hezbollah hadi sasa inaendelea kufuatilia mwenendo wa vita nchini Syria baada ya kusitishwa kwa mapigano kati yake na vikosi vya jeshi la Israel, vita ambayo imewaachia maumivu kutokana na kuuawa kwa idadi kubwa ya viongozi wake. Wananchi wa kawaida ndio wanaonekana kuathiriwa zaidi na vita hiyo ambayo ilipoa kwa kipindi cha miaka 4 tangu 2020 kabla ya kulipuka tena kwa kundi hilo mapema wiki iliyoisha. Wikendi iliyoisha ndiyo HTS ilitangaza kuvamia na kushikilia mji wa Aleppo nchini Syria kabla ya kujitanua zaidi kusini na kuutwaa mji wa Hama usiku wa kuamkia leo Ijumaa Disemba 6, 2024. Hadi sasa zaidi ya watu 280,000 wameshakimbia makazi yao kwa mujibu wa mpango wa kimataifa wa chakula kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, vita hiyo inapaswa kusitishwa, huku akionya kwamba isipositishwa basi huenda ikaathiri zaidi diplomasia ya kimataifa. Guterres ameomba kupelekwa haraka kwa misaada ya kibinadamu nchini Syria na kurejeshwa kwa watumishi wanaohudumia wahanga wa vita nchini humo kipindi hiki ambacho kuna umwagikaji wa damu nchini humo. Nikimnukuu, makumi ya mamia ya watu wako hatarini katika eneo hilo ambalo vita imeshika kasi, amesema Guterres. Tunashuhudia matunda machungu ya kutozuiwa kwa mapigano yakiwa katika hatua za awali na kupuuzwa kwa maelekezo ya Baraza la Usalama wa Taifa, amesema Guterres. Amewataka nchi wanachama wote wa Umoja wa Mataifa wenye uwezo wa kuingilia kati kufanya hivyo ili kuzuia umwagikaji damu nchini Syria dhidi ya raia wasio na hatia. Kauli ya Guterres inakuja wakati ambao Rais Al-Assad anategemea zaidi msaada wa kijeshi kutoka vikosi vya Russia baada ya miaka kadhaa ya kusitishwa kwa vita hiyo, makubaliano ambayo yaliratibiwa na Putin na Recep Tayyip Erdogan. Rais wa Uturuki siku ya Alhamisi alimpigia simu Rais Assad akimtaka kutafuta mwarobaini wa haraka wa mzozo huo ulioibuka nchini mwake. Nikimnukuu, uongozi nchini Syria unapaswa kuhakikisha kwamba unatafuta msaada wa haraka kutoka jumuiya za kimataifa, alisema Erdogan. Erdogan ambaye taifa lake limekuwa makao ya wakimbizi zaidi ya milioni 3 kutoka nchini Syria, anahofia huenda uwepo wa waasi hao nchini Syria ukaongeza wakimbizi zaidi kutimkia.